Asifiwe. Asifiwe Bwana wa Sabato. Sasa tutasimama masaa haya tuone wimbo namba 32. Choristers wetu sijui wako wapi, wasimame hapa watuongoze na wimbo namba 32, nyimbo za Kristo. Choristers, wimbo namba 32.
Nina wimbo mzuri, nina tuimbe. Nina wimbo mzuri tangu kuamini wa mkombozi mfalme, tangu kuamini, tangu kuamini, tangu kuamini jina lake tasifu, tangu kuamini nitalisifu jina lake. Kristo anitosha kweli tangu kuamini, mapenzi yake napenda tangu kuamini, tangu kuamini, tangu kuamini jina lake tasifu, tangu kuamini nitalisifu jina lake. Ninalo shuhuda sawa tangu kuamini, linalofukuza shaka tangu kuamini, tangu kuamini, tangu kuamini jina lake tasifu, tangu kuamini nitalisifu jina lake. Ninalo kao tayari tangu kuamini, nililorithi kwa Yesu tangu kuamini, tangu kuamini, tangu kuamini jina lake tasifu, tangu kuamini nitalisifu jina lake.
Jinsi tulivyo tutaweza kuomba. Tuinamishe nyuso zetu tuombe. Asante Mungu wetu kwa kuwa pamoja nasi tangu tulipoingia hapa kwa kikao hiki ambacho kimeitwa kwa jina lako. Masaa haya tunapoendelea kuwa pamoja nasi, Roho wako Mtakatifu aendelee kudumu pamoja nasi, na hata saa hii mtumishi wako Vincent anapoenda kusimama, kuwa pamoja naye, atakachoongea kuwa ni wewe utakuwa ukiongea kwa nia, utakapokuwa ukiongea kupitia kwa yeye. Saa hii tunajiachilia mikononi mwako kuwa pamoja nasi hadi tutakapotamatisha vipindi vyote, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Masaa haya tunakaribisha mtumishi wa Mungu ambaye niliwaambia leo anaitwa nani? Vincent? Vincent Yusuf. Hata msipoenda na kingine huko Mikinduri, najua mtaenda na mengi, lakini hata hiyo ndeni na ati aliitwa nani? Vincent Yusuf. Kwa hivyo anaposimama tunamkaribisha atuambie kila Mungu amemtuma nacho. Nani pamoja nami anamkaribisha? Karibu.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Tunashukuru Mungu na Bwana wa Sabato ambaye mara nyingine ambayo ni vyema tuweze kuongea. Sasa hivi tunaongea, si mahubiri, si ndio? So mimi tutakuwa tuna communicate, tutakuwa nauliza maswali tutaweza kujibu. Na fungu kuu ama key text yetu ambayo tunataka kuzungumzia ni kitabu cha 1 Corinthians 14 verse 15. 1 Corinthians 14 verse 15. Sina lugha ya Kiswahili lakini asante nimepata msomaji.
Tunasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14:15 inasema, imekuwaje basi?
Ndio.
Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia.
Asante sana. Nitaomba kwa roho na kwa akili, nitaimba kwa roho na kwa akili. Tuweze kuomba ili kwamba tuweze kuchambua fungu hilo. Tunaomba. Everlasting Master, we honor thee and give you glory for this moment. Thank you for your wonderful and gracious. As we begin this session, King of Glory, give us a super seeing understanding of human beings, that we may understand each and everything you prepare for us. May glory and honor be unto thee. Let us decrease as you increase in us. For this we ask in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Kuna maswali yale aliuliza. Nimesahau. Oh. Kwamba Mikinduri ni aje tumefika huku, si ndio? Jambo la kwanza ningeuliza hao wana Mikinduri wasimame wenye walianza hii kwaya, utashangaa. Wangapi walianza kwaya Mikinduri na bado kwa kwaya saa hii wasimame tuwaone. Kama ulianza kwaya na bado huko hadi saa hii. Ikaenda in a state of a coma. State of a coma ni kwamba kwaya iko lakini hakuna wenye wanaimba, si ndio? So ikakuwa in a state of a coma. So meaning 2022 yote hakukuwa na kwaya Mikinduri, ilikuwa imeenda koma kidogo, walienda mapumziko. 2023 kwaya ikakuwa recruited. So hao wenye wamesimama walikuwa wameanza kwaya, lakini kuna wale ambao walikuwa wanaimba alafu kwaya iliposimama pia wakasema, ningependa hao pia wasimame. Kuna wale ambao walikuwa wanaimba hadi kwaya ikasimama 2022, tena ilipoanza 2023 wakaanza nayo. Tusimame. Kuna hiyo team. Sasa kulikuwa na wale remnants wa kwaya ya kwanza au wakakuwa remnants wa kwaya ya pili. Mnaweza keti. So 2023 watu wakuwa recruited, hata mimi sasa nikakuwa recruited, tukaanza kwa 2023. Tukashika moto. Tukarecord volume 2 hadi tukashoot. Tukakuja 2024 tukarecord. After kurecord shetani akaja na mapigo. Ikatuyumbisha, lakini hatukuenda inakoma. Mwenye alikuwa anatufunza akaquit choir na some members. Tukasema tumebaki mayatima, tukafeel like hey, choir is not going nowhere. Lakini tulijiita mkutano siku moja, wasema kwamba wale ambao wanataka kuenda waende, wenye wanabaki kufanya nini? Wabaki. Tutakuwa another remnants. So kuna wale waliquit na kuna wenye walifanya nini? Walibaki. Tukafanya choir promotion, wachache wakahudhuria. Wale ambao waliingia last ones. Wale wameingia wa mwisho juzi juzi. Tukapata hiyo timu. Unaona? Sasa hao ndio last borns wetu waliingia mwaka uliopita ukiishaisha. Au mwaka ukianza tukafanya promotion, kuna sasa last born kabisa wawili. Ni mzee. Kuna huyu mzee Karundu na Blessy. Hao ndo last borns kabisa kabisa waliingia. Na Dina, hao watatu. So hao ndo last borns kamili kabisa. Despite hiyo kuyumbikwa, kulikuwa na hiyo shida yote, tukashoot Volume 2, no, volume 3 huu mwaka. Tulishoot February this year. Na tangu tushoot tulikuwa hatuna mwalimu, lakini tuko na nyimbo mpya karibu 5 zetu tumejitungia. By the way, Mungu anapotaka kukufanya ujue kwamba kuna talanta ndani ya kwaya, ni kwamba yule tulikuwa tunategemea anamuondoa ili mbaki peke yenu. So venye mnatuona hivi, tena wa kwaya ni Kirubo, lakini nyimbo zimetungwa na watu wengi. Mtu anatunga, anampea, anaimbisha. So far we have 5 to 6 new songs of which tuko karibu tutataka kurecord volume 4. Lakini kabla tu record volume 4, tunataka tu launch volume 3. Hatujai launch tangu February hadi sasa. Tunai launch 29th of this month. Leo ni first, ndio? So tonight we are launching our third DVD. Hiyo ni DVD ya Neema, tumeita wimbo. Tutakuja kuwaimbia hapa wimbo. So wimbo ambao unaitwa wimbo. Ili muweze kusieleza kwamba hiyo nyimbo mpya sana kwa kwaya. Alafu you are quitting last minute. Be careful where you quit. Unaweza shuka gari lakini penye unashukia unapata accident rudi kwa hiyo gari tena. Tunaelewana? Alafu inakuwa mwisho wako. So tuko na wimbo, unaweza kuwa umeimba nyimbo nyingi sana katika kwaya lakini umalizi mwendo ni hatari. Tunaelewana? Ni hatari. Ndio maana sisi tunasema kwamba mali huko si sawa. By the way, kama ulikuwa kwa kwaya ukashuka ama wewe kwa kwaya uko mlegevu legevu hivi, you are in a state of going to a coma na si poa. So we are supposed to launch 29th na volume yetu ya 2 na 1 ziko YouTube. Ukitafuta Mikinduri Kwaya utazipata pale. So mtaenda hapo mtafute, mlike na msubscribe, ndio? By the end of December, volume 3 DVD itakuwa kwa YouTube. Tutakuwa tunazirusha hapo one by one. Kama hizi nyimbo tatu tumeimba sasa hizi sanani, hiyo ya tumeimba Ndena Kadho nyingi. Ndena Kadho tumeimba baada, tunashukuru Mungu maana tulipitia maajabu mingi sana. In fact, kwaya ikisimama tena ilikuwa inapigwa kabisa kwamba haiwezi enda mahali. Lakini Mungu ni wa neema, akasababisha kwaya tukarecord, tukashoot, tukarecord, tukashoot. You can see how God is wonderful. Na tuko na imani kwamba tunaenda kufanya nini? Kurecord na tufanye nini? To shoot. Hadi volume 20, hatujui penye itafika, lakini penye Mungu anatujulisha tufikisha, hata team itakuja iendelee tukiendelea hivyo. So tumaini kwamba hata tukioa mabibi zetu waingie kwa kwaya tuendelee pamoja. So hiyo ndio tumaini yetu. In fact nilikuwa nimependezwa sana hapa na Elda Njoroge na bibi yake. Walikuwa wanaimba, wanaangaliana, wanacheka. How wonderful. Ni nzuri. Hamjui hiyo raha. Mimi najua nitasikia hiyo raha nikioa because nataka bibi yangu aimbe na mimi pia nifanye nini? Niimbe. So kama unajua wewe kwa kuwa na bibi yako ako nje kwa zia anafanya nini huko? She's in the wrong place. Na hata wewe utamfuata huko. Na kama unajua wewe bwana yako ako kwaya na huko nje, si unafanya nini huko? What are you doing? Sema baba, mama na watoto. Sasa baba pekee akiwa ndani nyumba iko salama? Ni hatari. So ni raha. So kitu itatutoa vitani ni kwamba Kristo afanye nini? Arudi. Na akikuja atupate tukiwa kwa nini? Kwa uwanja wa vita, tukiwa tumejihami. Kuna hizo nguo ambazo zinasemekana katika kitabu cha Waefeso 6:14 kuteremka, tumezivaa. Na hiyo vita tutapiga hadi Kristo afanye nini? Kristo arudi. So by the way, kwaya hakuna kwaya iko smooth. Na tukianza kwaya zitakuwa smooth. Watu wengi kufa moyo na wanafanya nini? Wanaacha kwaya. Wale ambao wamejitoa kuimba kwa Mwenyezi Mungu ndio maana wanasalia ndani ya nini? Ndani ya kwaya. Kama umekuja kuquit, uko kwa hatari. Tunaelewana? Sasa maana kuna nasema that you are a young choir, kuna mapigo makali yanakuja. Lakini uzuri kwamba ni vyema umejua mapema. So ukiona hiyo nini? Mapigo yamekuja, the storm. Ni kwamba hiyo kwaya inamsifu Mwenyezi Mungu, lakini shetani afurahi. Shetani afanye nini? Afurahi. Kuna mahali tunaona hii kwaya wakasema, wakatuangalia wakasema, ah, yuko wapi nani? Na yuko wapi nani? Na yuko wapi, ameenda wapi? Hivyo ndio utakuwa unaulizwa, na ni hatari by the way.
When people start asking after you na huko penye unafaa ukue. Ni kama saizi nimeona kiongozi wa kwaya hapa anafanya nini? Anaimba, si ndio? Next pale na ambassadors kwaya inaimba, lakini kiongozi ako kanisani lakini hayuko kwa kwaya. Tukiuliza yuko wapi kiongozi, kumaanisha ako kwa hali ya hatari. Maana penye tunatarajia kuwe ni kwa kwaya, lakini hayuko. Meaning amelegea, amefanya nini? Ametoka katika ile imani ambayo haipaswi hivyo. So kumaanisha kama uko katika hali ya vita, piga hiyo vita na utulie pale. Na ndio maana tunaangalia jambo hilo, singing in understanding and spirit. Na hizo vitu mbili huwezi zigawanisha. Kama moja hakuna, hata kama kwa kwaya unafanya kazi bure. Hao ndio wenye hawaelewangwi, wanakuja kwaya late, hawahudhurii training, hawajui mbona wanakuja, kama kuna shida kidogo wametoroka. If you lack one of the things, singing in spirit and understanding. So swali tu, kuimba kwa roho ni nini? Tuko Bible study ya mwache kuniangalia hivyo. Kuimba kwa roho, kuimba kwa roho. Maana tunataka kuangalia kitu fulani hapa. And the Bible says 1 Corinthians 14:15. Inasema hivi, what is it then? I will pray with the spirit and I will pray with the understanding also. I will sing with the spirit and I will sing with understanding also. Yaani nitaomba niombe kwa roho na kwa akili. Na pia nitaimba niimbe kwa roho na kwa akili. So nataka tuweze kucompare hizi vitu mbili, alafu tuweze kuelewa, alafu tuweze kuuliza what is understanding in singing and what is understanding and what is singing in spirit in singing. Jambo la kwanza, if you are praying and praying in spirit and understanding and you are singing in spirit and understanding, nini hiyo vitu zinashare? Eh? Ukiomba na ukiimba lazima ukuwe na nini? Roho na uelewe, si ndio? Kumaanisha maombi na kuimba ni kama kitu kimoja. Tunaelewana hapo? So kumaanisha kwamba ikiwa mimi huwa naomba na naomba kwa roho na kuelewa, alafu kuimba sitaki kuimba kwa roho na kuelewa, meaning ombi langu haipiti hapa. Tunaelewana? Ombi langu haipiti nini? Hapa. Maana those are qualities for good prayer, for good singing, you must sing in spirit and understanding. Lazima hizo vitu zote viwili zifanye nini? Zikuwe pale. So inapokosa kitu moja, basi hiyo sala ama dua haiko kamilifu. Kuna kitu ambacho kinakosea pale. Sasa nimeuliza swali, what is understanding? Kuimba kwa akili ni nini? Si tuko na wanakwaya hapa? Yes, mama Sadi.
Bwana Yesu asifiwe. Vile ninavyoelewa ni kwamba unaelewa kwanza unamwimbia nani. Kwa hivyo unapofanya hii kazi ya uimbaji unaelewa unafanyia nani na unamwimbia nani.
Sasa jambo ya kwanza ni kwamba unaelewa nani unamuimbia. So hiyo ni kuelewa, kuimba kwa kuelewa. Mtu mwingine, mwanakwaya wa ambassador, kiongozi wa kwaya, hapo hapa. Naibu wako ni nani? Hamna naibu. Kwaya trainer? Mzee. Murimi ako wapi? Ndio huyu. Murimi, what is understanding? Singing with understanding.
Kuimba kwa akili ni kumaanisha chenye unasema katika wimbo. Hiyo ndio kuelewa wimbo. Ile unaimba ndio unamaanisha kulingana na mimi.
Another perspective ya kwanza ilikuwa unaelewa unayemwimbia, si ndio? Ya pili ni kwamba yani unamaanisha chenye unaimba. Tumeelewana hapo? Yani unaimba chenye, yani unachoimba unakitalani ni kama We are putting it in action, si ndio? La tatu, ama another view of understanding.
Kuna hata hii nyingine, unaimba kile unaamini. Namna gani? Wacha nieleze kidogo. Kuna nyimbo zingine tulikuwa tunaimba kitambo, kama wengine wanasema wanasikia sauti za waliokufa zamani. Hivyo ndivyo wanaamini, kwa sababu wanaamini mtu akifa anaenda wapi? Mbinguni. Hivyo ndivyo wanaamini. Lakini sisi tunaweza kuimba hivyo, tunaimba kitu kingine chenye tunaamini. Kama wimbo namba 83, ewe skuli ya Sabato, unaweza kusikia mahali pengine isipokuwa kwa Waadventista, kwa sababu nao hao wengine hawaamini ya kwamba Sabato ni ya nani? Ni ya Mungu. Bwana atubariki.
Tunaimba tunachokiamini. So nataka tuweze kuangalia understanding. What is understanding? Kitabu cha tusome Psalms, Zaburi. Zaburi 47 verse 7. Psalms 47 verse 7.
Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa zaburi.
Imbeni.
Kwa zaburi.
Nani ako na kizungu? Kizungu kama nasema different thing. Kiswahili kwa akili. Nimeshangaa. Maana unaposoma Psalms 47 verse 7 inasema sing praises to God. Sing with understanding. With understanding. Yaani hakuna wakati ambapo mtu anafaa kuimbia Mungu kama yeye mwenyewe haifanyi nini? Haelewi. Na kuelewa ndio hivyo tumesema kwamba namba ya kwanza, unapomwimbia Mwenyezi Mungu lazima tuone wimbo kwako. Kwa mfano, ikiwa mtu atakuja hapa aimbe nyimbo za furaha, lakini nyusoni mwake ana ishara za huzuni, wewe utaenjoy wimbo? Hauwezi. By the way, kitu ambacho nafanya watu hata wahisi jinsi ambavyo unahisi unapoimba ni kwamba wewe mwenyewe ni habari gani unapowaambia. Maana ikiwa mimi naimba nyimbo za furaha lakini nimehuzunika usoni mwangu, ni kama haijanihubiria mimi mwenyewe. So nitakuwa naimba lakini sina kuelewa kwa ule wimbo ambao nafanya nini? Naimba. Jambo lingine, kwa nini basi watu waimbe kwa akili? Ni kwamba kuna watunzi wa nyimbo, si ndio? Basi mtu anapotunga wimbo lakini hajaelewa nani anayetunga wimbo ule, haizi tunga wimbo inayofanya nini? Inayofaa na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na ndio maana basi watu wengine wanaimba nyimbo zingine ni kama za kumsifu Mungu, lakini unapozitazama kwa kina zaidi ni kwamba hazifanyi nini? Hazipei Mwenyezi Mungu sifa. So hata Zaburi hapa sema kwamba tunafaa kuelewa nyimbo ambazo tunafanya nini? Tunaimba, kwamba tunapoelewa hizi nyimbo basi hata sisi wenyewe tutakuwa wahubiri wa nyimbo hizo. Tunaelewana? So hivyo ndivyo tunafaa kuelewa. Jambo la pili, kuna Spirits of Prophecy sitasoma maana tuna muda. Kuna quotes mingi sana ambazo zinaeleza sing with understanding. Sitafika huko. Tusome kitabu cha Psalms 119 verse 144. Psalms 119 verse 144. So wakati mwingine unaona watu wanakuja kwa kwaya, wanaimba, baada ya muda mchache wametoka, na wanapokaa pale kwa kwaya ni watu ambao wanayumbishwa yumbishwa tu, hawana msimamo halisi. Kuna kitu ambacho wanakosa, na jambo hilo ni kuelewa. So unaposoma kitabu cha Psalms 119 verse 144, sio kila mtu ambaye anaimba kwa kwaya anaweza pata kuelewa kwa wimbo. Kwa sababu gani? Jibu katika hiyo verse tuweze kusoma.
Haki ya shuhuda zako ni ya milele,
Haki ya ushuhuda wako ni za milele,
unifahamishe nami nitaishi.
unifahamishe.
Nami nitaishi.
Unifahamishe nami nitaishi. Acha nisome Kizungu tusikie venye nasema. Inasema hivi, inasema the righteousness of thy testimonies is everlasting. Give me understanding and I shall live. Yaani anayepeana kuelewa ama kuimba kwa akili ni nani? Mwenyezi Mungu. So kumaanisha sisi kuja kwaya nianze kuimba niseme niko na kuelewa. Kwa sababu gani? Anayepeana kuelewa ni nani? Ni Mungu. Tuko pamoja? So mimi ile kuimba kwa akili ambayo tunazungumzia kwamba tuweze kuimba na roho na kwa akili, ni kwamba hiyo kuelewa haiwezi kukuja kama hauna roho wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu. Maana huyo ndiyo roho na anakupea kuelewa ni kwa nini uko kwa kwaya na kwa nini unaimba, na wimbo huu ambao unaimba unamuimbia nani? Na ndio maana sometimes unapata kwamba kwaya zinakuwa na scandals zingine ambazo hazifai kuwa kwa kwaya, hazifai kutajwa na jina ya kwaya ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwa sababu gani? Maana wana lack the understanding. Ni nini inatakikana ili kwamba mtu aweze kuimba kwa kwaya akiwa mtu ambaye kuna ustadi ama as firm stand, ni kwamba anataka kuelewa, na hii kuelewa hailetwi na mwanadamu, ni Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anapeana. Tunaona kwamba unapoenda kwa kuwa unafaa ambie Mwenyezi Mungu, tafadhali nipe kuelewa kwa kile ambacho naenda kufanya nini? Kuimbia. Maana unaweza kuwa unaimba lakini unapiga kelele macho ya Mwenyezi Mungu, maana huna kuelewa, hauelewi kile ambacho unafanya nini? Unaimba pale. So kumaanisha kwamba tunafaa kuelewa kwamba tunapoimba basi nini hasa tunaimba. Nitasoma fungu ya mwisho ambayo inahusiana na kuelewa kwa Mwenyezi, kuelewa katika sekta hii ya uimbaji. Ni kitabu cha Proverbs 9 verse 10. Proverbs 9 verse 10 is a very common verse. Ni verse ambayo ukisomesha watoto wako watakuwa wanakuambia, maana ni memory verse ya wengi sana. Lakini tunaweza kuisoma maana iko na content ambayo tunataka. Proverbs 9 verse 10.
Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua Mtakatifu ni ufahamu.
Kumjua nani ni ufahamu? Eh? Kumcha Bwana ndio mwanzo wa kuelewa? Yes. The fear of the Lord is the beginning of understanding. Kumaanisha usipomcha Bwana hauwezi elewa. So in other terms, number one, what is understanding? Understanding is the upholding of the precepts of Christ. Yaani ile hali ya kushika hizo sheria zake, kumtambua, kutembea katika hizo nini? Hizo sheria za Mwenyezi Mungu. Huko ndiko kuelewa. Na hauwezi kutembea katika hizo njia peke yako, nani anakuwezesha? Mwenyezi Mungu. Ndio kwamba basi Mungu ampe kuelewa ili aweze kuishi. Basi Mungu atupe kumuelewa ili tuweze kuishi, maana sisi wenyewe hatuwezi. Na tuamwelewaje kama tunafuata sheria zake and instructions? So the fear of the Lord, tuweze kumheshimu na kufuata maagizo yale ametupa, basi tutakuwa na kuelewa kwake Mwenyezi Mungu. So that is the first part ya singing. When you sing you must understand. Yes, naimba, mimi ni mwanakwaya. Naimba kanisani, nafanya congregational singing. Bali kuna vitu mingi watu hawajui. Ni kwamba tukifanya congregational singing hatufai kuimba na sauti zenye ziko hapo tu. Kama wewe ni mtu wa tena, imba nini? Tena. Kama wewe ni mtu wa bass, imba nini? Bass. Kama wewe ni wa soap, imba soap. Kama ni wa alto, imba alto. Hatufai kusikia sauti nyingine strange. Kama huijui hizo zote, imba baritone. Tuelewana? Kuna ile unison ya wasichana na wanaume, imba hapo. Lakini si hiyo tu. Kwa sababu gani? Maana unapoimba kinyume na hizo hauna understanding ambayo tunasema hapa. You must have an understanding. So kwa congregational singing, singing na choir, unaimba peke yako, lazima uelewe basi unapoimba unaimba nini? Unaimba nini? Na unamuimbia nani? So kwamba mkafiri haezi imba kitu ambacho afanye nini? Ajui. You must have understanding of who God is and sing according to his ways. The second part ni singing in spirit. Na singing in spirit inakuwa a wide topic, lakini nita summarize. Siku moja Yesu akaenda Samaria. Wako wanapita tu. Lakini pale akiwa hapo kwa Samaria akaenda kwa well, the well of Jacob. Si mnajua? Najua kitu mnajua.
Na wakaingia katika mazungumzo na yule mwanamke, si ndio? Na kuna kitu ambacho Yesu alimwambia wakati ambapo walikuwa wanazungumza, kasifu venye Mungu wao huyo Mesia atakuja kuwa kwamba a time comes when hatutaabudu tu, lakini tuabudu kwa nini? Kwa roho na nini? Na kweli. So kumaanisha kuabudu kwetu, maana nyimbo ni za kufanya nini? Za ibada. Inaingiana pale pia. Ni kwamba hatuwezi imba kama hatuna nini? Hatuna roho. Ndio maana nilikuwa nimeanza kusema kwamba they are part and parcel. Hauwezi imba kwa kuelewa na uimbi kwa roho, maana huyu roho anakupea kuelewa. Na unapokuwa na roho lazima uelewe. Kumaanisha moja ikikosekana basi hauna mwingine. So moja hizi kaa kama mwingine yuko. Ni kama tunasema kwamba watu ambao kuna wanakataa ati hakuna roho, hakuna Baba, Mwana na nini? Na roho. These things are three, they work together. One, kama moja ina miss, wale wawili hawana function. So tunafaa kuelewa kwamba roho na understand pia those work in what? They are in pairs, haziwezi achana. Tusome kitabu cha John 4:24. John 4:24.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Amen. Mungu ni nini?
Ni roho.
Wanaomwabudu wanafaa kufanya nini?
Kumwabudu kwa na kweli.
Kumwabudu kwa roho na nini? Sasa kama wewe unajua muabudu Mungu kwa roho, hakuna Mungu ambaye anafanya nini? Unaabudu. So that's a condition by the way. Haijasema ati kuna ulegevu. Hebu soma tena.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni roho. Now, yani nasema imewapasa. Yani there is no option. Yani hakuna visababu, hakuna solution. Ni kama naweza sema it is a must. Imewapasa kuabudu kwa roho na kwa kweli. Sisi ni waimbaji. Tunapoimba, kuimba ni ibada na tunafanya nini? Tunaabudu. Lazima tuimbe kwa roho. There is no solution. Na hakuna kitu kingine, we must do it in that way. We must sing in spirit. Maana we are worshiping. So lazima tufanye mambo haya kwa roho na kwa kweli. Kwa maanisha kwamba kuabudu kwetu lazima basi roho hahusishwe. Haiwezi kosekana pale. We must do it in spirit. Other text, so sema kwamba singing is an act of worship, not just a performance. So kumaanisha kwamba unapoenda kuimba bila roho, you are performing. Tuko pamoja? Mfano, kuna gospel bongos, mnazijua? Nitatoa mfano, kuna inajuanga Mazigwembe ya Yesu, Zigwembe. Mnajua wimbo kutoka kitambo sana. Mazigwembe ya nani? Ya Yesu. Si Yesu ametajwa hapo? Je, huo wimbo ni kumwabudu Yesu? Si Yesu hapo hapo? Huwa zinafanywa wapi? Utasikia kuna concerts, watu wamealikwa, si ndio? Wanaenda for performance. By the way, mkita wanakuwa hatukuji kuperform, tunakuja kuabudu. Tuko pamoja? Anazo utasikia SDA Church siku hizi naanza kucondemn story ya concerts. Maana when you go for concerts tunaenda kufanya nini? Kuperform. Ama mjui? Most concerts we are going to perform. Tunataka kujua kwamba kina nani ni moto, ni kwaya gani iko waya, ni gani iko na nini? Na nguvu. So we are not going there to perform, we are not going there to worship, tunataka kuperform. Na hiyo performance ndio hakuna. When we sing for God, we are singing for the purpose of worshiping. We are not performing. Ndio maana unapokuja hapa unatuimbia kwamba furaha gani, baraka gani, lakini nyuso wako hakuna furaha, you are performing. Na Wakristo wengi wa Sabato tuna perform sana. Maana saa hii hata tuimbe wimbo mmoja tu. Song number 199. Mnaujua? Najua mnajua ofe. Nataka tuimbe huo wimbo. Alafu tuone kama mna perform ama mnaimba, si ndio? Are you performing or worshiping, si ndio?
Asili choristers hapa. Upendo ni furaha, ni kweli desturi. Tunaimba sawa? Upendo ni furaha, sing.
Upendo ni furaha, ni kweli desturi yake kuzisahihisha njia zetu zote. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu.
Mzee kuja.
Amri yake ndiyo hii, kupendana sana.
Alison Mweti kuja. Jesse kuja.
Duniani huzuni, ugonjwa, mauti.
Tunaweza malizia pale. Tumalizie hapo. Alison kuja. Mzee kuja. Karundu. Nataka watupe special item. Wanaimba hiyo song kama special item, si ndio? Na tunataka kuangalia kama wana perform wanafanya nini? Wanaimba, si ndio? Tunaanza stanza 1. Upendo ni furaha, si?
Upendo ni furaha, ni kweli desturi yake kuzisahihisha njia zetu zote. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana.
Asante, mwende mketi. Mbarikiwe sana. Swali kwenyu, wameperform ama wameimba? Wame worship ama wameperform? Wawili wame worship. Wawili wame worship, wawili wameperform. Umejua aje?
Njia ya tabasamu.
Je, upendo ni nini? Ni wimbo wa nini? Hata asubuhi nilipowaambia mwimbe furaha gani nao, wengine walibaki tu furaha gani nao, waliketi tu hata wasongi. Na hiyo tunasema kwamba sing the understanding. Yaani mtu Mweslamu anakuja kanisani, maana kila sabato anaimba, anakaa hapo, kazi yake ni kuimba venye anataka, ni provide sauti ito. I wish we could sing in spirit and understand. Kuna mahali ukienda ambapo watu wanaelewa nyimbo ni nini, they will sing na utasema kwamba sabato ifai kufanya nini? Kuisha. And by the siku moja tu kanisa, then you feel ile sabato unasema hii sabato ifai, ile unasemanga imeenda haraka. Anza kuangalia what was happening. Ni kwamba people were worshiping in spirit and what? Understanding. Kwa sababu gani? Maana Roho wa Mungu alishuka akakaa miongoni mwao. Lakini kama yule roho yuko, kila mtu anakuwa anaimba venye yeye anataka with no understanding. Mdomo juu umeshika lyrics kwa kichwa. Furaha gani na ushiriki. Hata ukianziwa nita iwezaje, because lyrics wapi? Kwa kichwa. So kichwa tu inatoa, inaambia tu mdomo imbe tu, mdomo inaimba tu, mdomo inaimba, fanya nini? Lakini sura yako mtu anapoangalia hakuna furaha. Mwili wako haituishi nini? Furaha. Yaani hisia haiko. What do you lack? You lack understanding, na Roho wa Mungu hayuko ndani yako. So we are supposed to learn to worship in what? In spirit and understanding. Maana hatuwezi kosa, hatuwezi kuja kuimba bila those things, we can't do the worship. So maana kwamba lazima watu ambao wanamwabudu Mungu siku hizi za mwisho wamwabudu kwa roho na kwa kweli. Unapokosa roho, basi ibada yako si ya maana machoni pake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu. Other text which is very important. Tuweze kuangalia. Inasema hivi. Singing should be led by the Holy Spirit with reverence and sincerity. Hiyo ni unaposoma kitabu cha Education page 168. Sema kwamba we are supposed to sing in spirit, reverence and sincerity. Yaani lazima ukuwe sincere. Kwa sababu gani? Sisi kukuja hapa niimbe kitu ambacho sifanyangi.
Tuko pamoja? Nitembee nawe Mungu, vyote mbea eno mkono wangu ushike, unene nami kwa pole, ingawa njia sioni, Yesu nitembee nawe. Nataka uelewe mwandishi huu wimbo anasema kwamba hata kama njia zifanye nini, ako very sincere. Mungu sioni njia, lakini nataka kutembea na nani? The sincerity in a song. Tuko pamoja? Kumaanisha kwamba nikisema nataka kutembea na Yesu, hata nimwalike nitembee na yeye, tusema the sincerity in a song ni kwamba kila ambacho nasema hakika hata mimi sifanyi nini, ninatoa roho wangu na mwaga mambo hayo yote, kwamba naambia Mungu kwamba sincerity, mimi siwezi tembea peke yangu, lakini ikiwa na wewe nitafanya nini? Nitatembea. Ukinishika mkono nitafanya nini? Nitatembea. That is the sincerity in a song. So kumaanisha kwamba the spirit must exist. We must give reverence to the Lord. Nikileta kwa ya Mikinduri hapa yote, si yenyu sita observe vizuri sana, lakini naona wengi wenu. When we say about reverence, kuna vitu ambazo kanisa KSD imekataa, si ndio? Kama kusonga nywele. Kwa SD ya huwezi ingia kama unasonga nywele. In fact, kuna wenye waleta kwaya sababu ya kusonga nywele. Yes. Hata huku. That is hiyo ndio reverence. Tunasema kwamba kuna vitu ambavyo hatufai kufanya. Huwezi kuja kanisani umevaa long and then you expect us to you be in a choir. Haiko possible, si ndio? So maanisha kwamba hiyo ndio reverence tunazungumzia and the sincerity. Ninapotaka kumtumikia Mwenyezi Mungu lazima mimi nijinyime mambo fulani ili ni kwamba je, Mwenyezi Mungu itukuze. Lakini in luxury we can't do that. So kumaanisha kwamba while singing we must know that Christ demands a higher standards from us. Na sisi ni makuhani na lazima tubehave kama wakuhani na tabia zetu. Psalms 100 verse 2. Naona muda umeenda. I think itakuwa last verse ili niweze kumaliza. Psalms 100 verse 2. Mwenye amepata? Amepata?
Mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake mkiimba.
So tumtumikie neno kwa furaha Mungu. Let us serve the Lord. So kwamba serve the Lord with gladness, come before his presence with singing. Lakini hatukuji tu mbele ya Mwenyezi Mungu tukiimba, lazima tufuate sheria za uimba. Jambo la kwanza, lazima tuwe na Roho wa Mwenyezi Mungu ambaye huyu Roho atatuelekeza kwa kuelewa ama kuimba kwa akili. So basi tunapokosa huyu Roho wa Mwenyezi Mungu, basi hata kuimba kwetu haina manufaa kwa Mwenyezi Mungu. Tutakuwa tuna entertain watu, we'll be performing. Lakini wakati ambapo Roho wa Mungu yuko, utasema kwamba mbingu inafanya nini? Inashuka. By the way, katika Biblia kuna mahala pengi sana ambapo waimbaji walipoimba kwa njia inayofaa, Mungu mwenyewe alifanya nini? Alishuka. And by the way, inasema kwamba alipokuwa anashuka, wahubiri hawahubiri. Kwa sababu gani? Unahubiri Mungu na ako miongoni mwenu. Nasema hivyo. Sema kwamba na waimbaji walipochukua vinanda vyao wakaanza kuimba, na vinanda na waimbaji wakatoa sauti kama sauti moja. Uwepo wa Mungu ulishuka ukajaa nyumba kama wingu, na wahubiri hawakuhubiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu alikuwa pale already. So you don't, ni kama tunasema kwamba in heaven there is no preaching. Au wahubiri kazini ndio ishaendesha wapi? Hapa duniani. Wahubiri hawatahubiri mbinguni. Maana tunapohubiri na hubiri nani? Mungu aliye mbinguni, si ndio? Hasa hapo utahubiri na hapo. Tunaambia watu utukufu wa Mwenyezi Mungu, si ndio? Utampea utukufu na hapo pale watu watakuwa pale kushuhudia. There is no preaching in heaven, but there is singing in where? In heaven. Are you together? Ndio maana utukufu wa Mungu, Mungu aliposhuka akaingia nyumba, Wakati ule wale wasi wakiimba ni kwamba wakuhani hawakusimama kuhubiri, maana huyu Mungu anafaa kumhubiri alikuwa miongoni mwao. Je, mmesikia siku hizi kwaya wanaimba hadi utukufu wa Mungu unashuka chini? Wingu inajaza kanisa. We lack the spirit and understanding. About what happens to the choir ni kwamba mmoja akicompromise, the whole choir is compromised. Tunaelewana? Mtu mmoja kwa kwaya akicompromise, hata saizi Mikinduri hapa tukimisbehave, hamtasema ni nani alimisbehave, utasema kwamba kwaya Mikinduri ilifanya nini? Ili misbehave. Yaani hiyo kosa moja haitaenda na huyo mtu binafsi, itaenda na kwaya mzima. Maana nasema kwamba if one person misbehaves, amecompromise kwa kwaya, hata ule utukufu wa Mungu hautaonekana. Kumaanisha waimbaji lazima wakuwe 100% following what Christ wants. Najua watu wanasema kwamba haiwezekani, inawezekana. Kama Mungu anataka tukue perfect as he is, mbona isiwezekani kwetu sisi? It's possible. Si ndio? So no compromising. Now until wanakwaya wote wataelewa kwamba wanafaa waimbe kwa roho na kwa kweli, hatuweza kuona ule utukufu wa Mungu kama wakati wa zamani. So meaning tunafaa kubadilika. Let us change for the betterment and for the worship of God. Let us stop performing. Let us stop singing for the sake of singing. Lakini wacha tuimbe kwa sababu tunamtukuza Mungu na tutampa sifa. Na hayo mengi, Mwenyezi Mungu awabariki. Kuna mtu ambaye kuna swali? Maswali, swali ama jambo la kuongeza, mambo hayo tu, ili kwamba ni mtaniruhusu nialike Mikinduri tafadhali. Kuna wimbo ambao waimbe, umeimba wimbo nyimbo mbili. Swali, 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 swali lolote ama jambo la kuongeza. Kuna swali huku ama jambo la kuongeza? Mmoja ako pale kwa Gweria, mwingine swali ama jambo la kuongeza. Kagweria, swali ni swali. Asante. Elda, nyongeza. Nyongeza, nyongeza. So tuanza na swali ili kwamba wanaoongoza, wanaofanya kuongeza wajibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nauliza iwapo sasa vile tumeona kwamba mmoja akicompromise hivyo kwa yote imeharibu, hivyo tutafanyaje na huwa wengine hawapendi sana kumkasirisha Mungu?
Ni ile sio pati ya mwisho.
Aha.
I think utapata mic.
Anasema hivyo hiyo pati ya mwisho yenye ambayo amesema kwamba mmoja akicompromise ama mmoja akiharibu ni kama zote kwa kwaya tumeharibu kwa mbele ya macho ya Mungu. Hivyo nauliza tutaweza fanyaje basi hata hivyo mmoja akicompromise na huwa hatutaki kumkasirisha Mungu, tutafanyaje hili tuwe watakatifu mbele ya Mungu hapo kwa hiyo part?
Asante. Kuna mtu ambaye ako na jibu? Asante. Hakuna 1 2 3. Mtajibu wote tu. So anza hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi vile ningesema kila hiyo utakatifu na kutunza jina la kanisa linaanzia ina personal level. Kwa hivyo kila mtu akianzia kutunza jina la kanisa na jina la kwaya, kila kitu kitakuwa sawa.
Then it should not be mmoja akicompromise basi wengi wameharibu mbele ya macho ya Mungu.
Sabia mzee hapa alafu pe Makena.
Maranatha, wasafiri wa mbinguni. Mimi nakubaliana na hiyo. Mmoja akifanya compromise kwa yote imeharibika. Ni wao wenyewe watalaaniwa, itarudi kwao. Sisi tuseme kama sisi, ukifanya kitu sisi tutasema kwa yote ya Mikinduri ilifanya nini? Ilifanya. Kwa nini? Kwa nini tunasema namna hiyo? Wakati wa Akani alipoharibu, nani walipata shida? Si ni Waisraeli wote? Mpaka wakati ilipofika wao wenyewe kufanya nini? Kujishugusa. Kwa hivyo mkifanya jambo lile, nyinyi wenyewe mkirudi hapo, mnaanza kuambia mtu hiyo mahali ulikufanyia au kufanyia vizuri Kusali. Sasa nyinyi mnarekebishana nyinyi wenyewe kwa wenyewe.
Nataka kuongezea hiyo pointi ya mzee na muunga mkono, maana nilikuwa na mimi niseme hivyo. Ni vizuri, unajua ile shinda tunakuanga nayo ni kwamba unaogopa mwingine. Mtu akifanya dhambi hutaki kumwambia umekosea, umrekebishe kwa njia ya upendo. Unangojea tu unakanyangia, na hii inaleta shinda kwa kwaya. Kwa hivyo kama ni tuko kwa kwaya, mmoja akikosea ni vizuri umwambie hii ni makosa. Na hiyo ndio itatusaidia kama wanakwaya, tusiwe watu ambao wanaendelea kufanya dhambi na tukiona ni dhambi. Hata kama ni kiongozi mwambie, maana zote tusawa mbele ya Mungu.
Asante. Kuongezea tu, kuna wakati ambapo tunapokosa, kama hiyo mfano ametoa kwa Akan alikosea na wana wa Israeli wote wakafanya nini? Wakaadhibiwa, si ndio? Lakini at personal level kuna punishment Akan alireceive, si ndio? Kumaanisha kwamba yes, kila mtu atakuwa na ako na lawama ya makosa ile, si ndio? Lakini kunapokuja na ghadhabu ya shida ile, wewe uliyefanya wewe sasa ndio utakuwa unaangamia. So why should we advocate ama tusisitize kwamba huu umoja huu ni kwamba kwaya ni familia, si ndio? Kwaya ni familia ambapo sisi wote tunajitegemea, kumaanisha kwamba tunafaa kujifunza ile hali ya kufanya mambo tukiwa wote pamoja. Kumaanisha tukisema tusifanye hii, tusifanye hii, tusifanye hiyo, na tukijitunza hivyo, tukiangaliana kama brethren, basi tutakuwa tunaepukana na shida mingi ambazo zingetupata. Asante. So nitaanza na nyongeza ya huko ndio tukuja hapa mbele. So Elder, apewe microphone. Elder Naftali, alafu kiongozi hapa atazungumza. Sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo katika muziki. Watu wa vitabu pale, watu ambao wamesoma vitabu sana, kuna kitu ambacho huanga kinaangaliwa na hasa ni muziki. Na katika muziki tunasema muziki na ibada. Kuna kitu ambacho kinaingiana katika muziki na ibada na ni kafara kivyake, kafara. Na katika kule kutoa hiyo kafara kuna mambo mengi ambayo Biblia imeweka na roho ya nabii. Kitu ya pili ni shetani na muziki. Kwa hiyo ni mafundisho ambayo kivyake yanapofundishwa watu tunaelewa kumbe muziki si venye ambavyo wanga tunaona muziki. Kwanza kuna kitu ambacho dada yetu ameuliza hapa. Mbona basi kukiwa na jambo fulani katika wanamuziki inasemekana hiyo kwaya yote ni kana kwamba imeharibika? Ni kwa kuwa ni hiyo spirit ina spread over. Mostly ni kama vile wanga tunafundishwa katika roho nabii. Ukiwa elder ama ukiwa pastor, wewe unasimamia kanisa, alafu kuna roho fulani ambayo iko ndani yako, hiyo roho ina spread all over. Utakuta hata mtu ambaye alikuwa amesimama kama aombi, hiyo roho inamwanda. Kama ni usharati ambao kiongozi ako nayo, utakuta hiyo roho inaandama. Kama ni kiongozi wa kwaya aka na kasoro, hiyo kasoro watu ambao wasimami na kuomba itakuwa juu ya. Na kwa hiyo ndiposa tunaposema hiyo roho inaingia katika vikundi vyote. Ni hiyo roho tu tunaosema ni roho ambayo niko katika wanamuziki. Tunaposema sasa ni shetani na muziki, tunaangalia katika chromosomes. Katika chromosomes sijui nitaiweka namna gani? Ni fundisho ambalo liko pale la kanisa ambalo linasema mtoto na muziki, jinsi ambavyo unavyoiweka na mbona sasa ikawa jinsi ambavyo kulikuwa kuna kitu mafundisha pale. Mtu anawanga kuna muziki ambao masikio yanachukia. Kwa rombo ndwere hata rombo ndwere ulichukia namna gani? Muziki unaanza kwa sikio. Hizo 10 vibrations. Hiyo tukitu tunakaa hapo, tunakamata muziki, hiyo muziki unakamatwa, unawekwa katika ubongo, katika ubongo huo muziki unaenda unawekwa katika memory. Sasa nyimbo zetu tumeweka kwa memory ambayo sasa iko pale ambao kwaya inauza. Lakini muziki wa kwanza Unatungwa katika vibrations, unaingia katika mawazo ya mwanadamu. Sasa unapokuwa pale unapata sasa bado umeingia katika, pengine umevuviwa na yule mwovu, lakini bado umeingia katika mawazo, pengine ni zile tumeimba hapa za kumsifu Mungu, pia zimeingia wapi? Sasa huo muziki saa zingine unatumika vibaya. Kama umetoka na yule mwovu, anapokuvuvia ile roho, kwa kuwa iko katika mawazo yako, anagusa tu key, unakuta sasa kuna tabia fulani ambayo umeingia ndani yako, sasa unaanza kuitoa, lakini zamani iliingia kwa njia ya muziki. Ndiposa sasa tunasema muziki na setani. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni kubwa na ni pana na ni fundisho ambalo pia tunafaa pia tuwe tunalipata na kulifundisha na kanisa waweze kuelewa muziki na ibada.
Sasa Elder,
Bwana asifiwe. Nami kuna swali nilikuwa nauliza lakini lilijibiwa. Ni kwamba nilikuwa nauliza huyu Naftali amejua Kimeru aje akaimba Kimeru. Lakini alinijibu kwamba uko ndani ya roho na pia kwa kuelewa, in understanding, hapo ndio alijulia kila kitu hapo. Umesikia hata? So pia sisi tukiimba nyimbo zetu tukimtukuza Mungu, tumwimbie kwa nini? Kwa roho na kwa kuelewa. Ndipo hata smile, kama ni kusmile itatoka vizuri. Kama ni mahali kuna majonzi, unaona wengine hata wakilia, nashangaa mtu analia nini? Imeingia, imemchoma mahali ambapo panastahili. So ni fundisho nzuri mzee, naendelea zaidi.
acha nikaribie mama atuambie kitu ndipo tuweze kumalizia wanakwaya wa Mikinduri wakikuja.
Hamjambo wanakwaya. Ya kwanza nataka kupatia kiongozi wa kwaya Mikinduri atuonyeshe katika hiyo kwaya yao watu wawili ambao ama watatu ama wanne ama zaidi wenye ni maadui. Hebu tupatie. Yaani hawaelewani, wako kwa kwaya lakini hawaelewani. Wale wako kwa kwaya, hiyo kwaya ni wewe kiongozi, si ndio? Tupatie wawili watatu ama zaidi ambao hawaelewani kabisa na hata wakikutana hawawezi wakasalimiana. Hakuna. Kwa hivyo ni ukweli ya kwamba wale wanaoimba pamoja hawawezi kuwa maadui, na wakiwa labda muziki hiyo ni point number 1. Number 2, nani aliyesema? Sijui kuna point mzee amesema ya kwamba kuna watu wanatoka kwa kwaya ndio kwa sababu kuna sheria. Kwaya haifai, watu wanakwaya hawafai kushuka nini. Sasa nionyeshe katika Kiadventista mahali kumegawanywa. Wale wako kwa kanisa la Kiadventista wanafaa kushuka nywele, lakini wale wako kwa kwaya hawafai kushuka nywele. Sijui kama tunaelewa. Kuna kanuni ya kanisa. Kanuni ya kanisa page 153. Sijui kama ni 153 ama ni 53. Ambu mzee ni correct. Ile inaongea maneno ya dress. Ni 53 ama ni 153? Ni page? Ni 153 ama 53? 153. Kuna mahali inaongea juu ya dress. Enda uangalie hapo. Kama wewe ni Mwadventista, hata kama wewe sio mwanakwaya, enda uangalie kanuni ya kanisa. Hiyo kanuni ya kanisa ni ya kina nani? Ni ya Waadventista. Kama wewe ni Mwadventista, enda uangalie kanuni ya kanisa page 153, mahali inaongea mambo ya dress. Hiyo point nimepitisha namna hiyo, wewe utaenda kujisomea. Uone kama kuna mwenye anafaa kukaa hivi akiwa Mwadventista, lakini akiingia kwa kwaya anakaa vingine. Hiyo ni point nyingine. Point ya mwisho ni hii.
Vyenye tumeona unafaa kuimba kila unaamini na kila unaelewa. Ndio sababu utakuta katika kanisa la Kiadventista nyimbo zile tunaimba, hata nyimbo za Kristo, kando na hata hizo tunaimba kwa kwaya, hata zile ziko kwa nyimbo za Kristo, imba kulingana na vyenye huo wimbo umefanya nini, unasema na vyenye, na ukielewa wimbo utasikia ya kwamba unafaa kuimba kulingana na roho, utaimba na roho na kufanya nini na kwa akili. Bwana atubariki.
Mzee, ndiko na jambo.
Yes.
Wacha niseme kitu. Maranatha, wasafiri wa mbinguni.
Amen.
Wacha niseme kwa ufupi. Kwa sababu pale ya kusisitiza kama vile mzee Adamu amesema. Ukiangalia kitabu cha Mathayo hapo, ukiteremka hapo 16 utaenda kujisomea hapo. Kuna wanafunzi walikuja kwa Yesu. Akamuuliza, na hata Yesu alikuwa anataka, walikuja pale kwa Yesu. Akamwambia mambo ya Yohana na wakamuona Yesu, na hata kawa Yesu mwenyewe akauliza, watu wananiita nani? Akasema wengine wanakuita Elia, wewe majina tofauti tofauti. Kwa hivyo nataka kusema namna gani? Lakini Petro alijua. Kwa hivyo katika kumtazama vile unavyomkaribia, Roho wa Mungu anaendelea kufanya nini? Hata kama uko na udhaifu fulani fulani huelewi, unapomkaribia Yesu pole pole pole, unaendelea ukifanya nini? Roho wa Mungu anakuteremka, unaendelea kuelewa. Kwa sababu Yesu mwenyewe alipowafikiria siri hawakumuita tena nabii, hawakumuita ile majina, lakini walimuelewa zaidi. Na ndiposa kama vile tumefundishwa na hata ile wimbo hitu inasemaga, nataka nimfahamu nini Yesu na nizidi kumjua. Kwa hivyo vile tunavyomkaribia sisi ni wachanga, tutaendelea pole pole mpaka tufanye nini? Tujue. Mbarikiwe.
Asante sana mzee. So kumaanisha kwamba ikiwa tunafanya congregational singing tunaimba sisi wote, acha tuimbe kwa kuelewa na kwa roho, tuimbe kwa akili na kwa roho. Ni kwamba sisi Mungu apewe sifa. Wanakwaya wa Mikinduri waje wakisimama hapa mbele, ndio nitaweza kuomba tuweze kumaliza kipindi hicho wakiimba nyimbo ngapi? Mbili. Na tutawaimbia nyimbo ziko kwa album ya tatu ili kwamba mkuje launching yetu kwa uzito. 29. Tumewaalika sana.
Watavikwa mavazi meupe, taji vichwani mwao, watarukaruka kama ndama kushangilia ushindi. Wimbo huo ni wa washindi walioshinda dunia, waliofua mavazi yao kwa damu yake Yesu. Watavikwa mavazi meupe, taji vichwani mwao, watarukaruka kama ndama kushangilia ushindi. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi kama umande. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi kama umande. Utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi ni chache mno. Yeye huchanua kwa muda kama maua na kunyauka haraka na kupotea. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi ni chache mno. Yeye huchanua kwa muda kama maua na kunyauka haraka na kupotea. Utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Wewe unayenisikiliza, tega sikio, wewe uliye hai, fanya bidii, Njia zako ili siku parapanda ikilia uwe tayari. Wewe unayenisikiliza, tega sikio. Wewe uliye hai, fanya bidii kurekebisha njia zako ili siku parapanda ikilia uwe tayari. Utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. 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 Utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima.
Tusimame tupate kuomba. Tupate kuomba. Tunakushukuru Mungu mwema kwa wakati huu umetujalia. Asante kwa mafunzo yako na kwa ibada yako takatifu. Asante kwa uongozi wako, kwa sababu mambo mengi ambayo umetuandalia siku ya leo na tumeweza kuyapata. Tuombe kwa Mwenyezi Mungu yale ambayo yanafaa kila mmoja wetu tuyashikilie na tuyatumie kwa njia inayofaa. Ikiwa kuna mambo ambayo tumenena kwa mapenzi yako Mwenyezi Mungu, tusamee na uyafute katika akilini mwetu. Wacha basi Roho Mtakatifu atuongoze na andamane nasi kila wakati. Zidi kuwa nasi na tupe sauti ya kusifu kila wakati, maana haya yote tumeweza kuomba ndani ya Yesu aliye Bwana tena mkombozi wetu na kuamini. Amen.